Yes sir, too bad for the game. I hope you good kokote ambako umenitegea sikio lako na tunasikilizana vizuri kabisa. Sasa tunafahamu kwamba msanii Harmonize kutokea hapa nchini Tanzania bado yuko zake huko nchini Marekani na anaendelea na harakati zake ambazo zimeweza kumpeleka nchini humo na anaendelea kufanya mbinge zake. Lakini pia Harmonize bwana, toka ameweza kuintroduce albamu yake inayofahamika kwa jina la High School, amekuwa aishiwi matukio, yani kila kukicha lazima akutane na matukio yake huko kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa tunafahamu kwamba kuna ujumbe ambao Harmonize aliweza kuweka kwenye ukurasa wake wa Instagram na kutoa ushauri kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakitumia miadarati, kwa sababu kuna mbingi ambazo zilizokuwa zinasemekana kwamba Harmonize anatumia miadarati. Sasa Harmonize bwana ameweza kuwajibu watu ambao inasemekana kwamba ni Diamond Platnumz. Sasa hiyo ndo inavyosemekana. Kwa hiyo Harmonize inaonekana kama ameamua kumjibu bosi wake wa zamani ambaye anafahamika kwa jina la Diamond Platnumz baada ya maneno mengi sana kuongeleka na watu kusema kwamba masuala ya miadarati na vitu kama hizo. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, tena uko Insta story, Harmonize aliweka ujumbe ambao unasomeka hivi. Vijana, anasema vijana ni vyema kujifunza, ukimsaidia mtu sio lazima umdai fadhila, maana kama ndiyo hivyo basi Tanzania yote inanidai pia. Ukishapokea mamilioni ya shilingi milioni 600, ukishavuta unga yakiwa yanakaribia kuisha, ni vyema kuyauliza au kuyadai fadhila. Pia vijana jitahidini kutofautisha kipi ni hatari kati ya miadarati na huo unga unaowakondesha. Vijana jitahidini kutofautisha kati ya wewe mwenye miaka 11 na mwenye miaka 6. Sasa hapa ndipo palipoleta taharuki kubwa sana baada ya kusema ujue kutofautisha kati ya wewe mwenye miaka 11 na mwenye miaka 6. Tunafahamu kwamba sasa hivi Diamond Platnumz anaelekea kwenye miaka 11 toka ameanza huu muziki wa Bongo Flava, na Harmonize na yeye pia ana miaka kama 6 au 7 hivi katika harakati zake za muziki huu wa kizazi kipya. Sasa Harmonize akaendelea kuandika hivi: umefikia wapi? Maana baa ni zile zile, kitchen party ni zile zile huku USA, licha ya kuvimba kote. Akasema mkiwa jijini, jiji la Mama Samia. Anasema vijana ni vyema kuendelea kuwalipa wakina Mama Levo, waendelee kutukana watu wanaotaka wa kuheshimu, huku ukiamini watakufa kimziki bila kujua unawalipa mapromotion. Vijana jifunze kuposti msanii wako akitoa wimbo, anasema sio kuumia kwa kutolewa kwenye collab na sio kutafuta pa kupokea kupitia vijana wenzie, sio vizuri kaka. Sasa huo ni ujumbe ambao Harmonize aliweza kuweka katika ukurasa wake wa Instagram huko Insta story. Sasa ukiachana na ujumbe huo bwana, kubwa ambalo nimeweza kukuletea ni kuhusiana na ujumbe ambao Harmonize ameweza kuweka katika Insta story yake tena huko huko katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa Harmonize bwana, tunafahamu kwamba aliweza kuwafollow watu zaidi ya 900 wasanii wenzake hapa kibongobongo. Sasa ukipita sasa hivi katika peji ya Harmonize unakuta kwamba ameweza ku unfollow watu baadhi ya wasanii wenzake ambao walikuwa amewafollow katika peji yake ya Instagram. Na panga hilo bwana limewapitia mpaka wasanii wake kutokea pale Konde Gang, yani maanisha Ibra, Country Boy, Chidi, Kili na watu wengine. Sasa unaambiwa kwamba Harmonize bwana amefanya hivyo ni kwa ajili tu ya kumfollow msichana wa maisha yake. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram tena Insta story, Harmonize aliweka ujumbe ambao unasomeka hivi: I love you everybody out there here, but I just wanna follow the woman of my life. So don't feel like don't love and under respect you are after and follow. You means a lot to me life. Sasa huu ni ujumbe ambao Harmonize ambao aliweza kuweka katika ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba anawapenda watu ambao amewa unfollow, sio kwamba hawapendi, anawapenda, ila amefanya hivyo kwa ajili tu ya kumfollow mwanamke wa maisha yake. Sasa Harmonize bwana ameweza kuwa unfollow baadhi ya wasanii katika ukurasa wake wa Instagram na kubakisha wasanii wanne tu ambao ni Mr. Blue, Professor J, Lady Jaydee, Gabo Zigamba pamoja na Aslay. Hao ndo wasanii ambao wamepata bahati ya kuendelea kuwa na urafiki na wamepata bahati ya kuwa na urafiki na Harmonize baada ya Harmonize kupitisha panga la kuwa unfollow baadhi ya wasanii, na panga hilo bwana limewapitia paka wasanii wake wa Konde Gang. Sasa unaambia kwamba Harmonize amefanya hivyo kwa ajili tu ya kumfollow tu mwanamke wa maisha yake. Sasa bado hatujafahamu huyo mwanamke ni nani na kwa nini ameamua kufanya hivyo. Je, huyo mwanamke ana uwazifa gani? Je, ni shemeji ametaka Harmonize afanye hivyo, au Harmonize yeye mwenyewe tu ameamua kwamba bwana sasa hivi nawapunguza hawa watu kwa ajili tu ya huyu mwanamke, kwa sababu maneno yanaweza akawa mengi sana kwa wanazengo. Na kwa nini ameweza kuwabakisha hao wasanii ambao nilikutajia hapo kama Red JD, Professor J, Aslay, Gabo Zigamba? Hao ndo wasanii ambao wameweza kupata bahati ya kubaki katika peji ya ukurasa wa Instagram wa Harmonize. Sasa wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza, una lipi la kuniambia? Drop your comment kule YouTube kuhusiana na kile kitu ambacho Harmonize ameweza kukifanya todays katika ukurasa wake wa Instagram, au sio? Lakini pia nakusihi kwamba usisahau kusubscribe kule YouTube, usisahau kushare, kucomment na kulike pia. Tufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram pamoja na Facebook mpaka Twitter, tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. I'm got the name, ni Tavida Mswahili, ukiniita Vida Mswazi inakuwa VID zaidi. Good day.